Katika jina la Yesu tusimame, tushukuru Bwana ametupatia nguvu za umeme mara tena. Nataka usimame na uwe na furaha. Leo ni siku njema, tumemwona Bwana, na sitaki kumpoteza muda, ni kwa kuwa ninajua kuna kipindi ambacho tumepoteza wakati kwa sababu ya stima, lakini nafasi hii kwa heshima kuu ningependa uweze kuandaa mikono yako. Can you prepare your hands? Kenyonera muharagĩrĩria moko gũkũ Taveta. Sijui vile mnakaribishanga watumishi wa Mungu. Unajua rais akija hapa tutamkaribisha, tutapiga saruti, chifu akija, MCA na wote si ni baraka. Kigo kia Ngai kiugĩte wa kwĩnyihĩrio eke atĩa? Na ũrĩa Ngai anenehete aheo kĩ gĩtĩo. Na hata sisi pia tunawaheshimu ambao wanatulisha kiroho. Ni kwa kuwa tunajua maandiko inasema tuangalie hivi kwamba wataulizwa account za nafsi zetu. Kwa hivyo askofu baba yetu, tunapenda kukuheshimu sana na tunakupenda sana pia. Kwa hiyo sacrifice, tunajua you are a very busy man and also a man of God. Na kwa sababu ya hiyo heshima, ningependa kanisa tukaweze kumkaribisha na makofi mazuri sana mpaka fike hapa. Karibu sana baba askofu, na Mungu akubariki sana. Tunafurahia ujio wako hapa Mombasani. Karibu.
Let us appreciate Reverend Joan to begin. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Can you turn to that person near you and show them love? Geukia aliye wewe na umuonyeshe mapenzi. Amen. Muonyeshe mapenzi tu. Kuna watu wengine mapenzi yao wanaipokea hapa. Si mumeona hata huyo mama? Kila. Si mumeona hata huyo mama alikuwa hapa, wewe ukimwangalia unafikiria ako sawa, lakini ana mapito. Kuna watu wengine tu mko nao hapo na labda wako katika mapito. Mwambie ninakupenda. Mwangalie vizuri, mwambie wewe ni mrembo.
Wewe ni mrembo.
Hayo maneno kuna watu walipokea mara ya mwisho 1994. Mwambie wewe ni mrembo. Mwambie isipokuwa ni wewe hujidharau.
Isipokuwa ni wewe hujidharau.
Hii dunia hakuna mtu mzuri kama wewe.
Hii dunia hakuna mtu mzuri kama wewe.
Mwambie hebu angalia vile umeoga.
Hebu angalia vile umeoga.
Mwambie ona vile wewe ni mzuri umeoga.
Ona vile ni mzuri umeoga.
Mwambie haya maneno ni yako.
Haya maneno ni yako.
Because you are wonderfully made.
Because you are wonderfully made.
You are beautifully created.
You are beautifully created.
Amen.
Amen.
Alafu tumpigie Yesu makofi mazuri. Amen.
Amen.
Wakati stima zilikuwa zimepotea, Mungu alikuwa ananinenea. God was speaking to me. And one thing that I have heard from God is that sometimes I will disrupt you so that you wait upon me. Nimeshika kizungu. Nimesikia Mungu akiniambia wakati mwingine nitawatatiza ili munisikize. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakati mwingine nitawatatiza ili munisikize. Because wakati stima zimepotea nilikuwa najiuliza kama hazitarudi hatuta ordain pastor wetu. Alafu Mungu akanikumbusha kitu kimoja. Kuna vitu vilikuja vikawanyang'anya mimi.
Aha.
And God, sometimes God will make us understand what comfort is and what it is not. Na tulikuwa we were wondering, wale watu hawatuoni live wanafanya nini? Na moyo wangu ukajiuliza, wanahitajika hapa? Geuza hii. Wanahitajika hapa? Sisi si ndio tuko Taita Taveta? Kwa nini tunajali mtu ako Kilifi? Kwa nini tunajali mtu ako Ruiru? Ni vizuri wakituona, lakini moyo wangu ulikuwa unajiuliza, wanahitajika kweli?
Ambia huyo mwingine, kama uko, fanya kazi iliyo hapo.
Kama uko, fanya kazi iliyo hapo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mwambie chochote kisikunyang'anye Mungu.
Chochote kisikunyang'anye Mungu.
Unaona umeme imeenda tu, mkaingia baridi. Ni kama tulikuwa tumekuja kutawaza umeme. But one thing nimejifunza nikiwa pale. Nimejifunza kitu kimoja. Niwaambie kitu hicho. Yote yataenda.
Yes.
Tutabaki tu na Mungu.
Yes.
Yote yataenda, tutabaki tu.
Na Mungu.
Imagine stima inapotea na sauti yako haipotei. Umeme unapoteanga, unaguzaguza viti mpaka unafika kitanda. Na kuna kitu nilikuwa nasikiza jana kwa Facebook. Kinasema, whatever nature does not give, don't take. Whatever nature does not give, don't take. Hebu imagine tuseme, unajua nataka kuwaondoa kwa hiyo hali ya umeme ulikuwa umeenda. Hebu imagine saa hii, tu imagine wewe unatumiaga stima ama wewe ni wa kuchajwa. Tungekuwa na watu wangapi hapa hawangekuja kwa sababu wameisha mawe. Unajua nikiwa nimeketi pale Apostle Maina, nimejifunza vitu mingi sana. Na kaundu kau nigatũma nyende Ngai mũno. Hebu imagine tuseme wewe unatumiaga stima, wewe ni wa kuchaji. Ama ikue ungekuja kwa sababu nguo yako ikutoshi juu umefura mawe. Kwa mama wengine hapo wangekuwa wamebeba kiondo. Ukiuliza ni nini haweki kiondo chini, unaambiwa ni power bank. Alafu wengine ati kwa nini mama chair lady hajakuja? Hakupatikana kwa sababu mawe yake imeisha, wakaweka bwana yake aende kazi. Ama unaambiwa sasa hapa Taita Taveta tumemwacha kwa hoteli kwa sababu yeye ni wa pin ndogo na sisi tulikuwa na type C. Nataka mpende Mungu, nataka musikize hii habari ili mpende Mungu. Ati kwa nini huyo mama hakukuja Taita Taveta? Ati chaja yake iliungua. Sasa familia wamemweka kwa store. Ndio eh? Ati kwa nini yule mama ako na generator? Huyo ni tajiri. Familia ilimpatia generator. You know, some things must come for us to realize how God is important in our lives. Mambo mengine huja ili sisi tujue na tutambue Mungu ni nani katika maisha yetu. Hebu imagine sasa tungekuwa tumekaa hapa alafu Reverend Joy analala hivi. Unaweza kwa nini Reverend Joy analala? Ako 2%. Lakini imagine ndani yako kile kinafanya kazi ni nguvu za Mungu. Na unahitaji tu vile vitu aliweka hapa ili wewe ufunction. For you to function, you only need what God provides. Sababu imagine tukimaliza ibada hii tutakula tuwe na nguvu tena. Tutatembea tena. Ukijiuliza vile wewe, hebu angalia uko na pikipiki ukiweka hapa na usiweke stand inaanguka. Lakini hebu na wewe uko na miguu mbili na uanguki. Na pikipiki ukiweka hapa unaona zile ziko pale zimewekwa stand. Na wewe uko na miguu mbili na huanguki. Hakuna kifaa kingine dunia hii kinaweza kujilalisha. Lakini wewe unajiekeleaga, unaweka mguu mmoja hivi na mwili yako inalala. Wewe ndio unajiangushanga ukitaka. I want us to love God. Nataka ufunue kinywa chako umwambie Mungu, ninakupenda.
Hallelujah.
Just open your mouth and tell God, I love you.
I love you, Lord.
Mwambie Mungu, ninakupenda.
Asante kwa kuniumba
For your
ambayo
Thank you, Jesus.
ni tofauti sana. Mwambie nimejifunza nikupende. Mwambie tu ninakupenda kwa sababu umeniumba vizuri. Nikijiangalia na niangalie mambo ambavyo yanafanyika, mimi ninakupenda. Mwambie roho yangu isaidie tu kunyenyekea kwako Mungu. Mwambie tu roho yangu nisaidie tu nisisahau. Saidia tu nikanariganirwo. Nisaidie tu Mungu nisisahau ya kwamba mimi nimeumbwa kwa mfano ambao ni wa ajabu. Umeniumba kwa njia ambayo mimi singefikiria. Mambo mengi husimama, lakini mimi sisimami. Mambo mengi hufanyika tofauti, lakini mimi ninabaki tu nikiwa vile uliniumba. Just open your mouth and love God. Watu wa Taita Taveta, Mungu anawapenda. Na ndio maana siku ya leo akatutuma hapa tuje tuambie ya kwamba anawapenda. Mambo yanaweza kuwa yakifanyika vile ambavyo hutarajii ama vile hupendi, lakini kumbuka uhai wako tu ni ishara ya mapenzi kutoka kwa Mungu. Jinsi ambavyo unapumua, jinsi ambavyo unatembea, jinsi ambavyo unajilisha, jinsi ambavyo unajinywesha ni ishara tu ya kwamba wewe ni kiumbe cha maana mbele za Mungu. Vitu vingine alisema viwe, lakini wewe alikufanya. He said, let there be light, it came. He said, let there be mountain and trees, and it came. But for a human being, he took time to create. Sisi ni watu wa maana. Sisi ni watu wa dhamana. Sisi ni watu wa kupendeza.
Jesus, for your love.
Tusisahau ya kwamba anatupenda.
Thank you, Jesus.
Let us not forget that God loves us.
Thank you, Jesus, for your love.
Anatupenda hata baada ya sisi kama wanadamu kukosa, hata baada ya sisi kama wanadamu kwenda mrama na mapenzi yake, yeye haendi.
Thank you, Jesus.
Anatupenda. Chukua nafasi hii, mwambie ninakupenda. Chukua nafasi hii, mwambie ninakupenda. Chukua nafasi hii, mwambie ninakupenda. Yesu, ninakupenda kwa sababu wewe ni Mungu mwema. We love you, Jesus. We love you, Son of God. Thank you, Jesus Christ, for having us alive today. Thank you for this life that we are enjoying today. It is not by might, it is not by power, but by the grace of the Lord. Lord, we love you.
We love you, Lord.
Lord, we love you.
We love you, Lord.
Tusaidie tu Mungu katika safari ya wokovu, tuikamilishe tukiwa ndani yako.
Help us, O Lord. Help us, O Lord.
Katika safari hii ya kukupenda Bwana, tunaomba ya kwamba Mungu utatusaidia kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Salama wa Yesu salama, naomba nimalize mwendo huu salama, salama
Kwa Yesu salama,
kwa Yesu salama, naomba nimalize
mwendo huu salama,
Sema salama, salama
kwa Yesu salama, naomba nimalize mwendo huu salama,
sema salama, salama
kwa Yesu salama, naomba nimalize mwendo huu salama,
imba salama, salama
salama, kwa Yesu salama, Naomba nimalize mwendo huu salama.
Oh, salama,
Salama kwa Yesu salama.
salama wa Yesu salama.
Naomba nimalize mwendo huu salama.
Imba salama, salama,
Salama kwa Yesu salama. Naomba nimalize mwendo huu salama.
Nikilemewa nishike Bwana, niinue viwango
Salama kwa Yesu salama. Naomba nimalize mwendo huu salama.
Nikianguka niinue Bwana,
Salama
salama
kwa Yesu salama.
Mimi naomba
Naomba nimalize mwendo huu salama.
Masema salama,
Salama kwa Yesu salama. Naomba nimalize mwendo huu salama.
Asante Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Ni ombi la moyo wangu ya kwamba siku moja Bwana tutamaliza mwendo huu tukiwa salama.
Amen.
Linda moyo wa kila mtu ambaye amekuja hapa siku ya leo kwa sababu ya kusimama na kufurahia mapendo yako makuu juu ya pasta wetu Pastor Peris na mume wake.
Amen.
Asante Bwana kwa sababu ya kanisa la Taita Taveta ambao walisikia ya kwamba na wakahimizika ya kwamba injili ya huruma na utu inafaa kuja hapa. Na siku ya leo Baba wetu wa milele, kwa sababu tumekuja hapa kusherehekea neema na mapenzi yako, ninaomba Mungu wetu ya kwamba utamjalia neema ya kuzunguka hili eneo. Atavuna mioyo mingi kwa sababu ya kazi yako, na siku ambazo zimesalia za maisha yako atakufurahisha. Mpe neema na kibali chako Bwana. Fungua mbingu ikubali dhabihu letu. Tunapo siku ya leo tunapomsimika mafuta yako Bwana, ili aweze kufanya kazi yako usiku na mchana, utampa utajiri wa kuhubiri, utampa neema Bwana inayohitajika, utampa magari ya kuhubiri, utampa washirika Mungu wetu waliobarikiwa. Washirika wake watainuliwa viwango. Hakutatoka matajiri nje Bwana, kutainuliwa wale walio ndani. Utawafanyia makuu na mambo ambayo ni ya ajabu katika maisha yao. Tunaomba ya kwamba ibada hii ya kumsimika mafuta itawaliwe na Roho Mtakatifu. Wacha Roho Mtakatifu ateke hili anga. Wacha nguvu zako Bwana zitamalaki mahali hapa. Hakuna mpango wa shetani utafaulu. Hakuna mishale itakayoinuka kinyume na hii sherehe. Asante Mungu kwa sababu tunakupenda. Tunakupigia makofi ya shukrani kwa sababu tunakupenda.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tupate viti vyetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wachungaji wetu wote ambao wamekuja hapa wakiongozwa na wachungaji wangu wa eneo hili la Mombasa, kanisa letu la Mtwapa, kanisa letu la Mombasa Town, kanisa letu la Kilifi, kanisa letu la Changamwe, kanisa letu la Taita Taveta ambalo siku ya leo ndio host wetu. Wachungaji wa eneo hili nimewaona na nimefurahi. Asanteni. Mchungaji Maina, asante. Tulisoma shule pamoja. Mimi sikuwa mtiifu kama wewe, lakini hatma ilikuwa imetii. Asanteni sana. Ninashukuru sana kwa sababu ya kutupokea hapa. Wachungaji wote wa JCM, nimeona mmejitolea sana. Na kuna wengine, mchungaji wetu wa Chuka, mchungaji wetu wa Murang'a, ndiyo jamu imefunguka saa hii baada ya ile ajali mliona ilifanyika Mombasa Road, na wako njiani. Washirika wangu wa headquarter, mimi nasikia machozi ikiwa hapa. I never knew.
I never knew that you are so this deep in ministry. No mutume mundu arire no ndikurira. Mimi George, sikuwa nimefikiria nitawasumbua muje. Beth, sikuwa nimefikiria nitawasumbua, sababu nilikuwa naona hapa ni mbali, kwa sababu hata mimi sijawahi kuja. Actually, wale ambao wako Nairobi, tuko chini ya miguu ya Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro ndio ule. Cameraman, ebu waonyeshe. Cameramani, hapa ni wapi? Waonyeshe waone hapa ni wapi. That is Mount Kilimanjaro. Actually, jana wakati nilifika jioni, tulienda kwa miguu boda. Jana tulienda, sisi tulikuwa Tanzania jana. Wale ambao mmefika leo hamjaenda nchi za nje. Sisi tulienda Dar es Salaam. Sisi tuliambiwa, tulifika pale mpakani na tukaambiwa sasa mtaweka magari, mtaegeza. Tuliambiwa mtaegeza magari hapa alafu muingie Tanzania. Na tukaenda Tanzania jana jioni. Jana tulienda Tanzania. Tulienda kwa Suluhu, sababu tulikuwa tunataka kuiombea nchi hii msamaha. Lakini walakini hatukumpata. Tukaacha, tukamwache hiyo kazi, tukamwachia Mwadime. We had a good time. Tulienda sisi, Pastor Kim, tulienda mpaka mpakani. It is 10 minutes actually from here. Tutawapeleka sisi ambao tunaijua Tanzania vizuri. Sasa lakini ninapoona hata mchungaji wetu yule aliye mbali sana kutoka Meru, ninawezwa na huu upendo wenu. Na mimi ninaomba ya kwamba huu upendo watu wa Taita Taveta ambao mmeonyeshwa na kanisa letu, mtauambukiza kwingine, muambukize wengine kupenda Mungu. Sababu mimi nimeona wamama wengine hapa, wazazi wangu, nikaimagine wamelala kwa barabara, wakija ni mwato mademwede muno. Na sikuwa nimefikiria siku moja nitapata watu ambao ni wa roho yangu. Sikuwa najua kuna watu wa roho yangu. Na kama vile Paulo alisema ya kwamba Mungu ampe watu wa roho yake. You have proved to me that I was called for this. Thank you. Thank you so much. Asanteni. Asanteni. Huu ni upendo. Kutafuta pesa zenu na vile ambavyo ni kugumu, mje muonyeshe pasta wetu Peris upendo kwa sababu ya kupenda huduma yetu. Umenifanya vizuri. Niko na ndugu zangu hapa wawili, Colombo na John. Wako wapi? Wameketi wapi? Ndio wale pale. Hao wametoka na pikipiki Nairobi, zile pikipiki kubwa. Una imagine mtu anaweka pikipiki yake mafuta ati ndio asichelewe, anaweka. Sisi huendesha pikipiki pamoja. Wakati nimewaona nimewauliza mmekuja, wakasema hey, Bishop lazima tukupeleke. Kwa mtu wa kawaida it will mean nothing. But to us who are in ministry, ukiuliza hawa wachungaji, kupata watu wanaokupenda sio rahisi. Mungu awabariki.
Mumeweza roho yangu. Pastor Peris ako pale, amenisalimia hapa akalia. Akaniambia sijawahi hudumu miaka yangu yote ya uchungaji. Sijawahi hudumu kanisa ambalo lina upendo namna hii. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu nilipokuja kwenu, mimi niliwakuja kuwafunza upendo. Na huo upendo naona umeingia. May God bless you. Nimefurahi sana. See, that was my only way to express my happiness. Sababu nilikuwa nafikiria tutakuwa tu hapa wale watu tulikuja. Lakini nasikia hata wengine mabasi yamefungiwa kwa njia kwa sababu ya kuja kuonyesha watoto wenu ambao mmezaa ya kwamba mnawapenda. Watu wa Taita Taveta, huu ni upendo mkubwa sana umeonyeshwa na hawa watu. Na hata nyinyi lazima mpendane. Lazima muonyeshe watu wengine upendo kama ule ambao umeonyeshwa leo na hawa watu. Ni safari ndefu sana, na sisi tumeaibika sana. Na mimi nitaambia wachungaji wa JCM, wakati tumefika hapa tumeona Pastor Peris huwa anafika Nairobi hata mbele ya wachungaji wengine hapa. Huwa anafika asubuhi mapema, tukienda kama ni ordination ama nimeitana mkutano, Pastor Peris anafikanga asubuhi na mapema. Leo nimeona upendo, sababu sikuwa nafikiria anatoka hapa, ya kwamba tuko hapa Tanzania, ni ile, ile nyumba iko Tanzania, lakini Pastor Peris anafikanga mbele ya wachungaji wengine ambao wanatoka maeneo ya karibu. Na hakuna I think ni ordination mbili tu hajakuja, na ni wakati mlikuwa na msiba hapa, na huo wakati mwingine ambao tulikuwa juzi, tulikuwa kule Ngorika, na nimemheshimu sana. This is very, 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 this is a sacrifice. Kutoka hapa kuja mpaka Nairobi, na huwa anafika mbele ya watu wote. Mimi hata nafikiria leo tutamrudishia fare yake kwa sababu ya kujitolea. Na pasta wetu wa Kilifi, pasta wa Mombasa, pasta wa Mtwapa, Changamwe, mnafikanga mapema. Hata najua hata nyinyi mapastors wa Nairobi mmeaibika. Karu mane mwaconoka Kimani, Douglas ni waconoka. Unalipa gani kutoka Tugato North mpaka headquarter? Huwezi maliza dakika, huwezi maliza 1 hour. Lakini pastor mwenye anatoka 4 to 7 hours anafikanga mbele yetu. Mane twaconoka. Mabiu melima ni twaconoka. Na huyo Pastor Peris tukimaliza ibada tunamalizanga wakati mwingine saa 10 kuordain mtu. Na ndio maana hata nimekosa haraka mimi. Ni sawa hata kama nitalala nitatoka kesho, sina shida. Sababu tunamalizanga saa 10, saa 11. Anaingia basi kurudi hapa. This is a sacrifice. This is a sacrifice. Na mimi nimemheshimu sana kwa sababu hii ni kujitolea. This is now what we call gospel. Hii ndio tunaita kuitwa. Praise the name of the Lord. Hii ndio tunasema ameitwa, na huu ni mwito, kwa sababu safari ya kutoka hapa na anakuja mpaka Nairobi. Actually nilikuwa naambiwa hata hapa tuko ni vile tu Kenya sisi ni wezi. Nimeambiwa hata hapa mko ni Tanzania, hata magari ya hapa mnatumianga ya Tanzania. Ni vile tu tulichukua hapa na tulipachukua ili mkue JCM. Kama hatungepachukua hatungekuwa hapa, si ndio? Na hata mwenye alisongesha mpaka isonga songe pale alifanya vizuri sana, hata akiweza asonga songeshe na hapo mbele, kwa sababu watu wa hapa ni wazuri, ni wakarimu, wanaongea kwa heshima. Mimi ni kitambo sana hata kwangu nyumbani niambiwe samahani, niwie radhi.
Leo nimeambiwa niwie radhi kasisi. Niwie radhi kasisi, chai yaja. Hey. Unajua nyinyi mnaweza fanya mtu aishi hapa na akatalie hapa, ama nitume Pastor Peris Nairobi mimi nikae hapa. Niwie radhi. Ama muende na Pastor Peris mimi nibaki hapa. Si basi muapply hiyo maneno yenye ninaambiwa hapa Nairobi muone kama sitafurahi. Twakusihi. Jana niliambiwa twakusihi pita hapa. Alafu kuingia kwa nyumba nikaambiwa utalala humu. Pastor wetu wa Kajiado. Unajua nyinyi wa Masai hamnanga kata si. Mnasemanga helo kuja hapa. Sasa hapa utaongeleshwa, niliambiwa utalala humu ndani. Yani it is so, you are so loving. Watu wa hapa Taita Taveta tumewapenda. Na kwa sababu ya hiyo mjue ya kwamba sisi tutakuwa wageni wenu kwa muda mrefu. Na tutakuwa tunakuja sana. Tutakuwa tunakuja sana kuangalia. Amen. Watu wa Nairobi mmefurahi kuja hapa mbali. Sasa nimegua nimugatarirwo na kilomita nicio icio. Icio mukire hizo ambazo mmekuja. Na Mungu awabariki kwa sababu ya sasa mtafanya Pastor Peris awe na nguvu zaidi ya vile alikuwa nayo. Kisha tukafika hapa. Kufika hapa tumepata Pastor Peris. Hata hatujuangi anakuanga serious hivi. Unajua ni tu ni kama kapole. Tumepata Pastor Peris mpaka amejenga. Angalia vile ambavyo JCM ni maridadi ya hapa. Mpaka kule barabarani kibao ni cha jiwe. Watu wa hapa mmejaribu. Na mimi leo lazima niwaachie kitu. Lazima niwaachie kitu sababu mmejaribu sana. Amen. Mmejaribu sana sana na tumefurahi. Amen. Kwa hivyo wakati huu sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu nataka maneno ambayo machache nitaguza kabla tumtawaze pastor wetu Peris. Ningependa sote tusimame ili tumpokee pastor wetu. Mko tayari kumpokea? Mko tayari? Aya, kina mama endeni pale. Endeni pale mama, ili sasa tuweze kumpokea pastor wetu aje aketi hapa ili ayasikize maneno madogo ama machache ambayo nitakayosema, ili awe pamoja nami wakati huu. Na kwa hivyo ningependa kina mama hata wa headquarter, yes, hata Tabithas, tuende pale sasa ili tuweze kumleta mchungaji wetu tunayemtawaza leo, our pastor elect Pastor Peris Mungai, tuweze kumleta ili ajumuike sasa pamoja na sisi, kwa sababu hilo ndilo lilikuwa jukumu langu la kumleta. Amen. Are you ready to receive our pastor? Mko tayari? Nataka kusikia sauti. Mko tayari? Mko tayari? Tayari? Kwa hivyo in 1 and 2 and 3, kanisa nisaidieni kumkaribisha na kumleta pastor wetu, pastor elect Pastor Peris Mungai. Tumlete mpaka hapa, tupigie makofi mazuri tunapompokea mpaka afike hapa. Let us celebrate Jesus as we usher her kwa hapa mahali ambapo tunakuja kumtawaza katika jina la Yesu Kristo. Wa mama kutoka hapo mumlete kwa shangwe na vigelegele, mumlete hapa kwa vifijo mpaka afike hapa ili tumpokee katika jina la Yesu Kristo.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Oh, cha kutumaini sina
ila damu yake Yesu.
Oh, sina wema wa kutosha
dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu, oh, mimi
Kwake Yesu, nasimama,
Shangwe na vigelegele.
Kwake Yesu, mimi
Kwake Yesu, nasimama,
Shangwe na vigelegele.
Ni salama.
Shangwe na vigelegele.
Hallelujah. Hey!
Kina mama wapi shangwe? Kina mama shangwe na vigelegele. Haleluya.
Oh, damu yake na sadaka
Nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Nategemea daima chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu na
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Kwake Yesu,
Kwake Yesu
Kwake Yesu
oh, mimi
nasimama, ndiye mwamba ni
ni salama.
Oh, kwake Yesu, mimi ndiye
salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Hallelujah. Amen. Amen. Are you ready?
Yes.
Uko tayari? Nataka kina mama nisikie shangwe na vigelegele. Amen. Sasa nitampatia kiti dakika kidogo, alafu nitamleta hapa ili tumwagie mafuta na tumtawaze leo. Pigieni mchungaji wetu makofi mengine. Amen. Mimi leo sioni tu kama ordination, ninaiona kama kazi kubwa sana ambayo Mungu ametia katika mikono yetu. Amen. Na nashukuru Mungu kwa sababu nimeambiwa na mke wangu ambaye nataka kumleta hapa ili awasalimu. Ameniambia kwamba waliokuwa katika jam imefunguka na wanakuja. So tunashukuru Mungu sababu pia tumesikia kwamba barabara sasa imeng'ara, si hata sisi hatuna wasiwasi wa kurudi tena. Amen. Kwa hivyo kwa wakati huu mimi nakuanga nimeoa mke mmoja na mke wangu ni mwanamke. Amen. Na yupo hapa na ninampenda sana. Na nataka nimlete ili awaletee upendo wake na salamu zake, kisha nitaleta neno fupi katika jina. Wakati tulikuwa tunakuja jana tukiwa kwa gari na dereva wetu ako pale. Wapi yule mwingine ili muone JCM iko mpaka na Wakorino. Kanisa letu limekubalika mpaka na Wakorino. Ndio yule pale, usivune mahindi ya wenyewe. Wakati tulikuwa tunakuja jana tukapita Mwatate. Wakati tulipita Mwatate mke wangu akatuuliza tumepita na manga. Na kwa sababu wakati tulisimama pale Voi hapo kwa Total alinunua chips, nikamwambia tumepita na manga juu umemanga. Sasa nikamwambia na manga iko upande ule mwingine wa Kajiado, sababu yeye anasikianga ndio uingie Tanzania lazima upite wapi? Sasa karibu mtu ana manga. Salimia watu ana manga.
My bishop, reverends, pastors and all protocols observed, na washirika wa huku na wageni wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
I'm requesting wale ambao tumetoka headquarters, please simameni ndio tupigiwe makofi. Hiyo safari ni refu sana. Asante sana. Watu wa Taita Taveta, mmeona vile ambavyo JCM wanawapenda pale headquarters. Na kuna wengine ambao ile jam yenye iko yenye imefunguka saa hii, wengine kama hawa tu, half of them They are on their way, so they will be coming. Na nataka kuwarudishia shukran sana kwa kupenda kanisa lenu na kusupport Bishop. I remember nilisimama nikawa request mahala popote ambapo Bishop atakuwa anaenda, tulikuwa tunamshikilia na asiende asikie ako peke yake. Na nataka kuwashukuru sana na mjue tunawapenda sana. Mko umeongozwa na pia viongozi wa Mama Tabitha's. Nimeona pia kuna group of school, our School of Ministry wamejaa hapa.
School of Ministry.
Mungu awabariki sana na muendelee Florence, kazi safi sana. Mungu awabariki. Pia the clergy ambao wametoka headquarters, Mungu awabariki sana na muendelee kutushikilia katika hii huduma. Kwa majina yangu naitwa Reverend Joy Benson, wale ambao tujaipatana. Na to Pastor Peris, nataka usikize hii. The former president wa US anaitwa JF Kennedy aliandika, God, the sea is too big, but my asante. Aliandika, oh God, the sea is too big, but my boat is too tiny. Alafu tena kuna mchungaji ambaye ametoka Kenya, JCM, anaitwa Reverend Joy, akasema, akaandika kwa kitabu chake, akasema, oh God, the land is too big, but my legs are too tiny. Pastor Peris, umebarikiwa sana kwa sababu hii eneo imekaribia nchi nyingine. Mi nitakuomba tu, vuka tu boda kidogo, utuletee kanisa hapo. Hiyo kanisa ikikuja, God will do his ways. Because sisi hatuwezi fika maybe Dar es Salaam kwenda huko. Lakini wewe hiyo miguu yako kidogo Mungu amekupea, tufikishe tu boda. Hapo pengine Mungu atafanya kazi yake. Mungu awabariki sana. Congratulations na kuombea neema ya Mungu, kibali, na akulinde na kuongoze katika hii huduma. Thank you.
Amen. Let us appreciate Reverend Joy. Tumpigie makofi mazuri. Amen. Unajua yeye ana understand mambo ya Marekani sababu ndiko kwao. Amen. Wakati ama siku ya leo ambapo mimi nasherehekea sana, na leo asubuhi nilipata nafasi ya kuwa na wakati na mimi. I had a time with myself. Na nikajiuliza, kumbe maono yanaweza fungua milango. Ikiwa ni mimi, for the first time, mimi sijawahi kuja hapa Taita Taveta, hata miguu yangu, hata macho yangu hayajawahi kuona hapa. Lakini nashukuru Mungu, wakati nilizaliwa, katika vitabu ambavyo Mungu huandika mambo ambayo yanahusu mwanadamu, Mungu aliandika ya kwamba siku ya leo nitakuwa hapa kwa sababu ya yale maono atatia ndani yangu. Na ninapotaka tu kunena mambo mafupi.